Sana madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Jamani, mimi sitaki vurugu. Sawa? Mimi ninachohitaji hapa ni amani. La sivyo mkopo wenyewe nitaufutilia mbali mimi.
Tusamee mwalimu, haitojirudia tena.
Ni ibilisi tu ametupitia mwalimu, haiwezi kujirudia tena, samahani.
Samahani mwalimu kwa kuchelewa.
Na kwa nini umechelewa?
Nilimeza dawa nikapitiwa na usingizi, nilikuwa najisikia vibaya.
Sawa, lete rejesho.
Moza, masharti yote yanawezekana, lakini hili swala la kwenda kuchimbia dawa pale kwa kina Maliki na kupasua nazi, hilo ndo gumu.
Shoga yangu, mbona kila kitu chepesi? Kama kitu kinawezekana basi hakiwezi kushindikana. Wewe cha muhimu fuata maelekezo uliopewa.
Mbona mwenzangu unaonekana huna hata uoga kabisa? Unaonekana wewe ni gwiji wa haya mambo.
Mwenzako nilishai kumwachanisha mke wa mtu, nikapewa nazi nikaivunje makabrini. Sasa saba za usiku ungeweza na uoga wako.
Nimekuvulia kofia mwenzangu.
Leo nimejionea makubwa shoga yangu. Kumbe watu wanaenda lesi na marejesho kiasi kile. Ile sasa sifezea ile.
Wale nao wamezidi. Wanajiona wajuaji kumbe hawana lolote. Na yule tokuwa amekosa hela arejesho na ndio maana akaenda kudanga. Mwisho wa siku amemkuta hayo aliyomkuta.
Eti nililala sijisikii vizuri, naumwa. Haya, toa pesa, kondomu juu, yani pale limemshuka shu.
Hapo nadhani utakuwa umenielewa shoga yangu. Mkopo bila biashara ni kujizalilisha tu, na pia nakuwa na mkubwa zaidi ya mmoja, pia ni kujitafutia matatizo vile vile.
Ila kweli mambo mengine wale wanajitakia wenyewe. Uwezi ukachukua mkopo eti ukaenda kutunza kwenye shughuli, ili mradi tu upate ufahari wa kijinga. Ha? Wacha wakute na wale yatawakuta mengi mwaka huu, mimi nakwambia.
Bana, sisi wengine ni wasikilizaji tu na ni waonaji. Waache na mambo yao, watajua wenyewe. Ngoja mimi niwahi nikawahi samaki wangu, si unajua tena.
Aya, poa.
Aya, poa.
Aya.
Zingua sana eki. Sasa ndo nini? Unakuwa mgeni na haya mambo. Ona sasa hivi tuliipata. Na hisi leo mtaani kote tunaongeleka sisi.
Mimi sijali wala nini bwana. Amna anayenilisha wala anayenivisha. Mradi mambo yangu yanaenda.
Wewe sema sijali hivyo hivyo. Kwanza hebu niambie ilikuwaje mpaka ikawa vile?
Nilikosa hela ya rejesho. Kuhangaika huku na kule nimedondokea kwa Ninja. Ninja naye hawezi kunipa hela mpaka tumalizane. Basi nikaona nimpe fasta fasta, katika kutoka ndo nimetoka nimegeuza.
Wewe naye ndo ukome. Kila siku nakwambia ulale na hela ya rejesho. Wewe unasubiri rejesho limefika ndo nakutafuta hela. Ukome.
Bwana, utajua wenyewe. Vipi nilivyochelewa aliongea sana?
Wasiongee kwa nini? Aso Mariamu kaleta mdomo limetokea timbwili. Bado kidogo tu tuzichape shogangu. Si unaniona? Hebu angalia dela langu.
Na dera limechanika.
Timbwili sio la kitoto shogangu.
Mwache. Siku na yeye akikosa rejesho yatamkuta alonikuta mimi.
Achana naye tuondoke shogangu.
Ndo maneno.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma, upendo wa baba umemponza wake mwana.
Oa. Sasa kitu kibaki kichuya kicha yangu.
Barako. Unasikia ninja babu?
Oa.
Jua mwanangu, hii mitaa yetu imepinda sana, yani mitaa imekuwa ukamu kinyama. Mdogo wangu mimi Zena, mwanangu Zena kapinda mpaka kapinda tena, kwa sababu mimi hawezi kunichana. Yaani kakataa kabisa mimi kurudi shule.
Oa, ngoja nikwambie kitu askari wangu. Ujue ni time moja unaweza kuwa unasingizia mitaa kwamba mitaa ina mizingo mingi. Wakina mzee wa busara wa kutosha, lakini one time moja naye mizinguzi ni ndugu yako mwenyewe ujue. One time moja ile mtoto koko ile mieyusho ujue, alafu anatukanyagia mpaka sisi machiziboti tunaonekana mieyusho. Ujue si mtaani makontawa hapa. Alafu anakuja kuturushia steam kwa masuala ya kiboya ujue. One time moja ujue dada yako ajifanya kicheche sasa hivi kakengeuka, unaambiwa mtaani kote kwa nagawa kama pipi. Angalilika. Yaani ukiwa na buku kila miguu ya kuku yeye bali barafu anaruka na wewe, anaruka na wewe. One time moja tutabondeni huko kwa mzee Kisoda amesema kimkamata na mpiga mtungo. Si umeelewa? Kagokadisha magari huko. Kwa one time moja inatadharau, mimi sio hata unaishi nao vipi yani askari wangu.
Barako, katika bibi tuliokuwa namuona mbumbumbu ni mdogo wangu Koko. Yaani mimi nilikuwa namchukulia kama nyoronyoro, mtu alolegea nini, unajua zile. Lakini kama kafikia hatua hiyo mwanangu, huyo kashakuwa skanga, kakakomaa, hilo lishakuwa zege mwanangu la siku tatu. Sasa na wewe ninja, sisi familia, ukikutana na vitu kama hivyo mwanangu, wewe mwenyewe unakanda, afu sisi baadaye tunakuja kutibia.
Hi, wa hi, wa hi, wa hi, wa hi, wa hi, wa we hi. Mwanangu mimi sijakutana nazo ndobolo hizo hapo, mimi nasikia maneno mandobolo solo sijakutana nayo au sio? Ila siku namkuta mimi nanyofua mkono na oh nakinda na ponda hiyo. Yaani unapiga kweli na kinda na ponda nachukua yani nakuta damu pale. Sema ndo vile kimazingira mimi sijakutana nayo live, mimi nasikia maneno tu. Kwa yale maneno kwenye kanga sometimes wenyewe wa Kongo anakwambiaje? Unaolisikia lipo kama lipo linakuja. Ndio maana nimekupangilia ndombolo ki one time moja. Tuwe makini mwanangu, anayemharibu pale ni sister yake mwenyewe.
Afu nini? Nilikuwa najua Koko mbumbumbu mwanangu.
Afu wewe mwanangu unaishi nao vipi? Kinda ponda na wewe ndani usikuchukulie baridi, sio nje unawakazia ndani ukienda unalegeza, kinda ponda.
Ora, nilikuwa namchukulia Koko baridi na buna kama mbumbumbu, lakini da. Yaani kama kafikia mpaka hatua hiyo mwanangu, huyo kaoza.
Kachangamka yule. Kachangamka yule msega.
Huyo kaoza. Lakini hivyo mwanangu, mimi sawa najikubali kwamba mimi maisha yangu nayoishi ni maisha ya kinyama, sio ya kibinadamu. Siruhusi kuishi uraiani na raia wenzangu, bali nikaishi huko porini, labda na kina chui, wakina fisi, huko tunaweza tukaishi tukaelewana. Lakini kunyongolota kwa maisha yangu hakusababishi na familia yangu inyongolote, wadogo zangu nao wapinde. Mimi ni msela safi, ni msela nayejielewa. Muone narudi na robo ya unga, muone nakuja na utumbo geto. Sasa mimi si muoni pambe, muoni safi.
Pambe tu. Oa eh. Oa eh, oa eh, oa eh. Unachecha.
Cha.
Sema one time moja nini? Wanakuambia ukimwona kobe kainama natunga sheria.
Sasa kuna dude limeinama suli natonga nini kichangu. Wewe tunadili na umo askari wangu sio?
Oya. Baridi baba.
Pambe.
Imeisha hiyo.
Mimi kwanza nimefurahi kwa sababu mmeenda vizuri na muda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niwakaribishe kwa sababu mimi sikuamini yani kama kabla ya wiki mnaweza mkaleta mahali. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo.
Mi niseme asante mzee.
Ndio.
Lakini pia niseme jambo moja kwamba muoaji katika hili amedhamiria. Tena amedhamiria sio kidogo. Na nataka nikwambie kitu kingine ambacho nikuthibitishie kwamba kama mambo yataenda vizuri, basi sisi mpaka Ijumaa ijayo tunakuja kuchukua mke hapa.
Mume wangu, mbona imekuwa ghafla kiasi hicho? Wangetupa japo muda kidogo wa maandalizi eh?
Hapa hakuna cha maandalizi mke wangu, kwa sababu hawa tayari wameshamaliza mahali. Na mpaka sasa hivi huyu Ndasa tayari wao ni kuoa tu. Hata wakija kesho wakitaka kuoa na waozesha na hapa ni mali yao. Alafu bwana Mshenga, mimi hapa nina sharti moja.
Ndio.
Mimi nataka hapa kama mnakuja kuoa sihitaji watu wengi. Kwa hiyo mnaweza mkaja waoaji tu wachache. Baada ya hapo nikaoa, mkaoa, nikawakabidhi mke wenu.
Basi mimi niseme sawa, hilo jambo nimelipokea.
Ndio.
Na nitakachokifanya nitaenda kuwaelekeza sasa wahusika. Yeah.
Mimi nashukuru bwana kama umenielewa. Mimi nashukuru kama umenielewa, na kama mtahitaji sherehe basi fanyeni huko. Hapa kwangu mimi sihitaji nimkaribishe ibilisi kwa kweli.
Sawa.
Asante. Karibu bwana. Chiriku na mwanangu Ndasa. Mimi kwanza sipendezewi na mfumo wenu wa maisha. Na kutokana naona hali mlionayo inavyozidi kuwa ngumu, nimeona tuje hapa tujadili, ikiwezekana tutafute ni namna gani mnaweza mkajikwamua kutokana na hali mlionayo ya kimaisha.
Nashukuru sana baba kwa wito wako, na mimi nakuahidi niko tayari kusikiliza na kufuata ushauri wowote utakaonishauri kwa ajili ya maisha yetu.
Wewe ni fundi mkweli, na kutokana na kazi yako hauwezi kuiba wala kujiongeza ili kujiongezea kipato.
Unajua nyinyi shughuli zenu hizi vinyozi mnategemea sana umeme. Sasa ikitokea wakati umeme ukakatika au labda transformer likafa, inakuwa tayari mmeshaingia katika dhahama. Na kama unavyojua nchi yetu kuhusiana na swala la umeme. Sasa kutokana na hali hiyo ndio maana nahitaji mujiongeze. Na hususan wewe zaidi ujiongeze. Hapa nazungumzia maisha. Yaani nazungumzia kazi nyingine. Kwa hiyo kipindi hiki wewe unatafakari ni namna gani utajiongeza. Mimi tayari nimeshamtafutia kazi Ndasa mwanangu.
Asante baba. Mume wangu, hili ni jambo jema kwetu. Au wewe unasemaje?
Ni kweli mke wangu, ni jambo jema sana. Ni kazi gani baba?
Kazi ya unesi. Na mimi kuna rafiki yangu daktari mkubwa sana. Nimeongea naye na amenitafutia kazi. Kwa hiyo jambo nikalimaliza mapema.
Baba, mi najua mke wangu hana hiyo elimu. Hilo linawezekanaje?
Yajayo kwenye tamthilia ya Timbwili. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Huyu Ndasa ataenda katika mafunzo siku 21. Baada ya hapo ataanza kazi na atapangiwa kituo.
Sikutegemea kama mzee Madebe anaweza kuwa ni mtu mwenye busara kiasi hiki. Alivyonipigia simu nilipata hofu sana. Nikajiuliza kwani kuna janga gani tena?
Shoga yangu, wiki ijayo Maliki anaoa. Nini? Habari ndio hiyo.
Mama, hali ya sasa hivi ni ngumu sana. Kwenye shughuli sisi tutakuja, lakini swala la kununua vijola, sasa hivi hali ni ngumu, hatuna pesa.
Hai, hili ni jambo zuri tu. Unajua kuachanisha ni dhambi kubwa sana. Kuachanisha ni dhambi kubwa mno. Kwa sababu talaka hata Mungu mwenyewe anaichukia. Ardhi na mbingu zinatetemeka watu wakiachana. Si bora dhambi hii tu ndogo ndogo ya kumwozesha kwa mwanaume mwingine. Mwanamke anakuwa na wanaume wawili.
Timbwili, timbwili, timbwili. Timbwili jamani noma,